Nitawaambia neno balanced diet lilipotokea. Big Pharma, food industry wapo kwenye hii equation ya kutengeneza vyakula vinakusababishia magonjwa na kutengeneza dawa zinazokuja kutibu symptoms za magonjwa yako. Sasa wanakuambia eat everything in moderation, kula kila kitu kwa kiasi, kula balanced diet. There's nothing like a balanced diet, guys. There's nothing like balanced diet. Yaani hili term ni kama lile neno la conspiracy theory, neno lilogunduliwa na CIA la conspiracy theory. Ni hivyo hivyo, like kuna kitu wamekikava wakaita balanced diet, and ukasema ukaamini mimi na deserve kuwa hapa under balanced diet. Kula vyakula halisi, guys, there's nothing like balanced diet. Your balanced diet, our ancestors, mababu zako, mabibi zetu, hao waliishi kwenye kuna vyakula vya kutengenezwa. Kila kitu kilikuwa natural, kila kitu kilikuwa so soft. Yaani ni aiza Mungu kwa mnyama ardhini. Basi siku hizi viwanda vinatengeneza vyakula and you keep saying unakula balanced diet. Neno hilo limetengenezwa ili ununue kila bidhaa ambayo wao wanatengeneza hata kama hujui imetoka wapi. Yaani imechukuliwa kemikali fulani, ikachukuliwa kemikali hii, ikatengenezwa ketchup, tomato, ukala wewe. Chocolate is good, unahitaji sukari kidogo. Hiyo ndio balanced diet wanasema. Kwa hiyo hebu clear hiyo neno. Hakuna kitu kinaitwa balanced diet. There's nothing like eating in moderation. Either unakula vyakula halisi au unakula matakataka. Either unakula vyakula halisi au unakula sumu. Achana hayo mambo ya eating in moderation. Wanasema eat in moderation, ule kula kwa kiasi ili uweze kula kila kitu kinachotengenezwa duniani, kwa sababu ndo kazi yao wanayoifanya. Wasipokushauri wewe ule kwenye balanced diet, huwezi kununua bidhaa zao. Hutonunua bidhaa zao, hutouona kwa sababu una tumbo dogo, una masaa 24 tu ya kula vyakula vyao. Bila kusema neno balanced diet, bila kukwambia ule mara tatu kwa siku, huwezi kula vyakula vyao, huwezi kumudu vyakula vyao vyote. Unahitaji dense nutrient food, basi mayai, nyama, maini, samaki, dagaa, maybe complex carbs, parachichi. That's it. Zingatia most nutrients dense food. Basi hutotamani kuona balanced diet. Hutojiuliza kwa nini chakula changu hakina carbs. They call the balanced diet because wanataka kufanya biashara. So you have to wake up. Unatakiwa uangalie terminology ambazo unazitumia. Kwa sababu breakfast is the most important meal of the day. Si ilivyoenda. Nao kila mtu anaamini nisipokunywa chai asubuhi hakuna kitu kitakachoenda. Siwezi kuanza siku yangu vizuri. Mtu mwingine akikosa chakula anajisikia vibaya kabisa. Yaani kishafika mchana anakula mara mbili. Anakula chakula cha asubuhi, anakula mchana kwa sababu asubuhi hajala. Yaani anajisikia vibaya mtu akimisi chakula kwa sababu ya huo msemo. Kwa hiyo lazima uwe makini na hizi terminology na hizi kauli za kibiashara na ambazo wanazitumia. Vinginevyo sisi tutakuwa soko na sisi tutakuwa watumwa pia.